بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na majlisi ya tano katika kumjibu Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyyah juu ya batil nyingi ambazo amezungumza, na tumeahidi silsila hii itakuwa ni kuendelea katika kuyarudi yale yote ya dhalala ambayo ameyazungumza. Nas'alullaha at-tawfiq was-sadad. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ningependa kumshauri Bwana Faridi Hadi anapo pekura pekura mambo katika mitandao, hasa katika Google, basi awe yanachuja ma sahha wa dha'ufa, baina yale ambayo yamesihi na yale ambayo ni dhaifu, kwa sababu tarika ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini yeye anasema hataki tarika hiyo, yeye ni anatosheka kuwa Muislamu lakini hataki. Lakini tunamwambia tarika ya Ahlu Sunna wal Jamaa, Ahlu Sunna wal Jamaa la ya'khudhuna ma habba wa dabba. Ahlu Sunna wal Jamaa hawachukui kila kitu, hasa mtu ambaye msomi unasifikana na ilmu, unaingia katika Google na kukomba kila kilichokuwemo. Hii si katika tarika ya watu wasomi. Watu wasomi wanachukua kile kilichokuwa sahihi na wanaacha kile kilichokuwa batil. Lakini yeye anakomba ma habba wa dabba. Fa ahlu sunna wal jamaa la ya'khudhuna ma habba wa dabba, ya'khudhuna ma sahha wa yatrukuna ma dha'uf. Yale yaliyosihi yanakwenda sambamba na Qur'ani na Sunna huwa ndo anayachukua, na yale ambayo yanakwenda kinyume na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam huwa wanaachana nayo. Sasa katika maajabu ambayo Bwana Faridi maneno aliyoleta ambayo ameyaokota sijui kama kwenye Google au wapi, Allahu aalam, Allah ndo anajua wapi alipokuwa anasoma maelezo hayo. Akawa anasema fal bid'atu tanqasimu ila qismain, kwamba bid'a imegawanyika katika vigawanyo viwili. Akasema na leo wameligeuza hili neno bid'a mpaka ukilitamka inakuwa ni upotovu tu, hakuna maana nyingine. Lakini anasema fal bid'a tanqasimu ila qismain, bid'a imegawanyika katika vigawanyo viwili. Akasema kigawanyo cha kwanza bid'atu dalala, ni bid'a ya upotevu. Akasema fahiya almuhdatha almukhalif lilqur'ani was-sunnah, Akasema ni ule uzushi ambao unakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Bila shaka uzushi ambao unakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, hiyo ni bid'atun ad-dalalah. Lakini akaleta maajabu katika alqismu thani, akasema wa bid'atu huda, na bid'a ya uongofu, wa hiya almuhdatha almuwafiq lilkitabi wassunna. Anasema nao ni uzushi wenye kuwafikiana na kitabu na sunna. Kwanza, hadha at-taqsim batil. Taksimu hii ya kusema bid'a, kuna bid'atu huda, hii ni taksim ya batil bi umurin taliya, kwa mambo yafuatayo, kwamba hii taksim ni taksim ya batil kwa mambo yafuatayo. Ya kwanza, ar-Rasul alayhi salatu wassalam kasama ash-sharia bihuda wa bid'a. Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe ameigawa sheria ya Uislamu katika huda ambayo ni sunna na bid'a, kama jaa عند الإمام مسلم في صحيحه من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال، كما ilivyokuja katika sahih ya al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi kwa hadithi ambayo ameisimulia Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha khataba ihmarrat aynahu, anapotoa khutba, anapokhutubia macho yake hupiga wekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake huwa juu, washtadda ghadabuhu, na hasira zake huwa juu sana, yani huwa kali hasira zake, hatta kaannahu mundhiru jaishi, anasema mpaka anafikia kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam analionya jeshi. Yaqulu sabbahakum wa massakum, anasema akiliambia jeshi kwamba asubuhi yenu au jioni yenu mtakuja kuvamiwa na maadui. Sasa amiri jeshi anapozungumza na wapiganaji wake na kuambia kwamba mtakuja kuvamiwa na maadui ima asubuhi yenu au jioni yenu, ni namna gani anavyokuwa mkali na mkakamavu katika kuzungumza jambo hilo. Anasema wayaqul, na husema Mtume alayhi salatu wassalam, bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain, nimetumwa mimi na kiyama kama viwili hivi. Anasema wayaqrunu baina isba'aihi as-sababati wal-wusta, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambatanisha vidole vyake viwili, kidole cha shahada na kidole cha katikati. Yaqulu amma ba'd, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama baada ya utangulizi, fa inna khayra alhadithi kitabullah, hakika maneno yaliyokuwa bora ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bora ya maneno ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo uliokuwa bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharrul umuri muhdathatuha, na mambo ya shari ni yale yaliyozushwa. Wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu bid'atin dalalah, na kila uzushi ni upotevu. Alhadith. Kwa katika hadithi hii tunaona kwamba Mtume alayhi salatu wassalam qasama ash-sharia baina huda wa bid'ah. Mtume ameigawa sharia baina ya huda ambayo ni sunna na bid'ah, wala hakugawa kwa taksimu hii aliyokuja nayo Bwana Faridi Kwamba kuna bid'atu dalala na bid'atu huda. Lakini jambo la pili kwamba taksimu hii ni taksimu ya batil. Hadha at-taqsim jamaa baina an-naqidain, taksimu hii imekusanya vitu viwili ambavyo vyenye kupingana. Imekusanya vitu viwili vyenye kupingana. Kwa maana Bwana Faridi ameleta mambo mawili ambayo yenye kupingana, aljamu baina an-naqidain, au wanasema aljamu baina an-nadhair wal-adad, kwa maana kukusanya baina ya kitu na kinyume chake ukaweka wakati mmoja. Kwa mfano kulala na kuamka. Huwezi kusema hadha ar-rajul naimun mustayqid, kwamba mtu huyu amelala ameamka, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo haviwezi kukusanyika pamoja. Huwezi kusema bid'atu huda, bid'atu huda, yani bid'a ikawa na ni bid'a ya uongofu. Hadha jam'u baina an-naqidain, hapa ni kukusanya baina ya vitu viwili vyenye kupingana. Waljamu au jam'u baina an-nadhair wal-adad, wa hadha amrun mustahilun, na jambo hili haliwezekani. Huwezi kukusanya vitu ambavyo havifanani. Huda na bid'a haviwezi kufanana. Halafu anasema hiyo taarifu yake, wa hiya almuhdatha almuwafiq lilkitabi was-sunna. Fakaifa almuhdatha yuwafiq alkitab was-sunna? Vipi jambo lililozushwa litakuwa linawafikiana na kitabu na sunna? Na ikiwa jambo linalozushwa linawafikiana na kitabu na sunna, sasa ipi njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ile ambayo inawafikiana na Qur'ani na Sunna. Ama bid'a siku zote inakuwa ni yenye kukhalifiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ameleta aljamu baina an-naqidain, ameleta mkusanyo baina ya vitu viwili vyenye kupingana. Na hapa ananikumbusha maneno ya Umar ibn Abi Rabi'a. Umar ibn Abi Rabi'a katika diwani yake ana shairi yake inayosema ayuha almunkihu tharaya suhailan amaraka Allahu kayfa yaltaqiyani hiya shamiyatun idha mastaqallat wa suhailun idha istaqalla yamani. Anasema ayuha almunkihu tharaya suhailan, ewe mwenye kumwozesha au mwenye kumfungisha ndoa Thuraya kwa Suhaila, amaraka Allahu kaifa yaltaqiyani, Allah hupe umri mrefu. Kaifa yaltaqiyani, vipi wataweza kukutana wawili hao? Hiya shamiyatun idha mastaqallat, huyo Thuraya akijipambanua yeye ni Msham, wa Suhailun idha istaqalla yamani, na Suhail naye akijipambanua ni Yemen. Kwa vipi utamkusanya? Utakusanya Yemen na Sham ukaeka pamoja. Na maneno haya wanasema ni mathal, lakini huyu Athuraya na Suhail wanasema hizi ni nyota ambazo wanazitumia wasafiri katika kusafiri kwao, sawa sawa wasafiri ambao wanasafiri baharini au jangwani. Wale ambao walikuwa wakisafiri kuelekea Yaman walikuwa wakiitumia nyota hiyo ya Suhail katika kufika safari yao, na wale ambao walikuwa wanasafiri kuelekea Sham walikuwa wanatumia Athuraya. Ndio maana akasema maneno hayo, kwa maana ni vitu viwili huwezi kuvikusanya pamoja. Hii nyota iko Sham na nyingine iko Yaman. Kwa ndo akasema maneno hayo, ayuhal munkihu tharaya suhailan Amaraka Allahu kaifa yaltaqiyani hiya shamiyatun idha mastaqallat wa suhailun idha istaqalla yamani. Kwa hiyo taksimu hii la yastaqim abadan abadan, bid'a haiwezi kuwa ni huda. Kisha akaendelea kusoma maelezo yake Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iya, akasema wa hadha at-taqsim mafhumun min hadithi al-Bukhari wa Muslim, na taksimu hii imechukuliwa kuwa ni mafuhumu kutoka kwenye hadithi ya al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim, min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika riwaya hasa imekuja sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Man ahdatha, yoyote atakayezusha, fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Na Bwana Faridi alipofasiri hadithi hii akasema katika jambo letu hili, kwa maana katika dini yetu hii, na wa hadha haq, jambo letu kwa maana dini yetu, katika dini yetu hii, ma laysa minhu, yale yasiyokuwemo, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, kwa maana atarejeshewa nayo mtu mwenyewe. Na hapa imekuja masdar wa iradatu ismu maf'ul, imekuja masdar lakini kinachokusudiwa ni ismu maf'ul ay mardud. Baada ya kuileta hadithi hii akasema Bwana Faridi, na hapa imekuja kwa sharti, likiwa hilo jambo halimo katika dini. Je, akianzisha likawa limo katika dini nalo litakuwa ni rad? Akauliza akasema la, hilo litakuwa ni makubul. Sasa hapa Bwana Faridi ameshindwa kufahamu ibara hii ya kibalagha, ibara hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hii ni ibara ya kibalagha ambayo wanawachuoni wanasema hiyo ni sifatun kashifa, ni sifa iliyokuja kuweka wazi. Na sifatun kashifa siku zote inakuwa maujudun daima fil mawsuf, inakuwa siku zote ipo katika kile chenye kusifiwa. Wa bidhikrihi yatamayyazu almawsuf, na kwa kule kutaja kwake kinapambanuka kile chenye kusifiwa. Wayattadhihu almuradu bihi lilmukhatab, na makusudio kwa yule kwa mukhatab, yule anayezungumziwa, jambo hilo linakuwa wazi kwake yeye. Kwa hii haina mafuhumu, sifatun kashifa la mafhuma laha, haina mafuhumu. Labda tutoe mifano ya sifatun kashifa kama wanavyoelezea wanazuoni wa balagha. Mfano hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume alayhi salatu wasalam aliposema la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema si halali damu ya mtu Muislamu aliyeshuhudia kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mjumbe wa Allah, illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa mambo matatu. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akayataja mambo matatu haya. Kwa wanawazuoni wanasema hadha wasfun kashifun, huu ni wasfu ambao uliokuja kuweka wazi. Lianna almuslim la yakunu musliman illa idha kana yashhadu tilka ash-shahada, kwa sababu muislam hawezi kuwa ni muislam isipokuwa Pale atakapokuwa ametamka hiyo shahada. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damu mri'in muslimin, si halali damu ya mtu Muislam yashhadu an la ilaha illa Allah, aliyeshuhudia kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na mimi ni mjumbe wa Allah, atakayeshuhudia hivyo basi si halali kumwagwa damu yake. Sasa hapa Bwana Faridi usije ukasema kwamba je, ikiwa la yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ikiwa hakushuhudia hilo, ni Muislam lakini hakushuhudia hilo, kwa maana hawezi kuwa Muislam. Hiyo ni sifatun kashifatun bayina la mafhuma laha. Hiyo imekuja kuweka wazi, lakini haina mafuhumu kinyume chake. Kwa sababu ukisema kwamba je, ikiwa hakushuhudia kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, huyo atakuwa si Muislamu. Sasa hii ni istifada ambayo inapatikana kutoka kwenye ilmu albalagha. Nafikiri pengine arejee katika vitabu vya balagha, anaweza akalifahamu jambo hilo. Au kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 38 suratul An'am, Allah aliposema wala ta'irun yatiru bijanahihi, wala hakuna ndege mwenye kuruka kwa mabawa yake. Yaqulu almufassirun hadha wasfun kashifun falaysa hunaka tayrun yatiru bijanahihi wa akhar la yatiru bihima, hakuna ndege ambaye anaruka kwa mabawa yake mawili na mwingine haruki kwa mabawa yake hayo. Wa akhar la yatiru bihima, na mwingine anaruka lakini si kwa kutumia hayo mabawa. Hakuna kitu kama hicho. Hii ni sifatun kashifatun bayina la mafhuma laha. Labda tumpe mfano mwingine, tumuongezee mfano mwingine wa tatu, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuambia ummahatul mu'minin, waqarna fi buyutikunna, na tulieni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, wala msidhihirishe mapambo yenu, wala tabarrajna, wala msidhihirishe mapambo na mahasini yenu, tabarrujal jahiliyati alula, udhihirishaji wa mapambo wa jahilia ya mwanzo. Wa hadha aidan wasfu aljahiliya bilula wasfun kashifa au wasfun kashifun, ni wasfu uliokuja kuweka wazi. Laisa hunaka jahiliyatun ula wa ukhra thaniya, hakuna kwamba eti hii jahilia ya kwanza je waki. Kwa hiyo sio kwamba jambo likiwa limo katika dini basi litakuwa makubuli. Likiwa limo katika dini hiyo itakuwa ni sunna, na huko itakuwa sio bid'a tena. Haya, akaendelea kusema pia taksimu hiyo imepatikana kwenye riwaya hadithi hiyo hiyo iliyokuja kwa upande wa Imam Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam aliposema man amila amalan, yoyote atakayefanya amali yoyote, laisa alayhi amruna, hakuna juu yake amri yetu, fahuwa raddun, kwamba amali hiyo atarejeshwa nayo mwenyewe. Kisha akaendelea kusema Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyyah, akasema innal muhdatha yakunu mardud idha kana ala khilafi sharia, kwamba jambo lililozushwa linakuwa ni lenye kurejeshwa pale linapokuwa kinyume na sheria. Wa hadha bila shaka, wa hadha bila shaka, kama ilivyokuja katika hadithi. Akasema ikiwa linapingana na sheria litarejeshwa, na likiwa almuwafiqu lisharia laysa mardudan, na likiwa linawafikiana na sheria halitorejeshwa, litakuwa limekubaliwa.
Sasa hapa nataka kutuambia eti nayo maulidi yanawafikiana na sheria. Kwanza hadithi hiyo iko wazi kwamba maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nastafid min ilmi albalagha kwamba ni wasfun kashifun la mafhuma laha, ni wasfu uliokuja kashifun bayin la mafhuma laha. Lakini pia inaonekana Bwana Farid Hadi hadana Allah wa iyah hakuzifahamu hadithi, yani hadithi hii hakuifahamu kwa riwaya zake zote mbili, ambayo moja imekuja kwa Bukhari na Muslim na nyingine imekuja kwa al-Imam Muslim. Lakini hadha alhadith idha ta'ammalta ya Farid ibn Hadi hadana Allah wa iyyak wajadta tadullu ala hadd albid'ah. Hadithi hii ikiwa utaizingatia Bwana Faridi, utaikuta kwamba hadithi hii inajulisha juu ya taarifu ya bid'ah wa haqiqatiha ala nadhari shari', na uhakika wake katika ule upande wa maelezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hadha alhadith qayyada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam quyudan thalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka vifungo katika hadithi hii, vifungo vitatu, kwamba jambo haliwezi kuwa bid'a, ni lazima lipite katika vifungo vitatu hivyo. Alqaidu alula alihdath. Qaidi ya kwanza Mtume alayhi salatu wasalam ameiweka ni ihdath. والدليل على هذا القيد قوله صلى الله عليه وسلم من أحدث. Na dalili ya qaidi hii ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii aliposema man ahdatha, yoyote atakayezusha. والمراد بالإحداث الإتيان بالأمر الجديد المخترع. Na muradi wa ihdath maana yake ni kuleta jambo lililokuwa jipya lililozuliwa. Hiyo qaidi ya kwanza. Walqaidu athani, qaidi ya pili, an yudafa hadha alihdath ila ad-din, ni kuegemezwa hicho kilichozushwa katika dini. Wadalilu ala hadha alqaid qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi amrina hadha. والمراد أمره صلى الله عليه وسلم ها هنا دينه وشرعه. Na muradi wa amri yetu katika sehemu hii kwenye kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile dini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria yake aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwanza jambo liwe limezushwa, la pili liwe halimo katika sheria yetu na dini yetu. Man ahdatha fi amrina, atakayezusha katika jambo letu. Fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Kwanza liwe ni ihdath, halafu liwe limezushwa katika sharia. Kwa hiyo tunamuuliza Bwana Faridi, maulidi yamezushwa hayakuzushwa? Na yamezushwa kuwa ni jambo la dini au ni jambo la ada? Bila shaka ni jambo la dini, ni jambo la sharia. Kwa bila shaka jambo hili litakuwa ni bid'a. Na wanasema ahlul ilm, wa hadha almaana yahsul biwahidin min aslaini, na maana hii inapatikana kwa moja miongoni mwa mambo mawili.
Imma bitaqarrub ila Allah bima lam yashra', kwamba mtu kuzusha alafu akazusha katika jambo la dini kunapatikana katika mambo mawili, imma kwa kujikurubisha kwa Allah kwa jambo ambalo Allah hakuletea sharia, au al-khuruj ala nidham ad-din, au kutoka nje ya utaratibu wa dini, kwamba dini imelipangia jambo utaratibu, halafu mtu akafanya kinyume na ule utaratibu uliopangwa na dini. Hiyo tunasema pia ni bid'a, atakuwa ameleta ihdath fi amri nabi alayhi salatu wassalam, ay fi dini wa shari'ati an-nabi alayhi salatu wassalam. Alqaid athalith, qaidi ya tatu, alla yustanada hadha al-ihdath ila aslin shar'i bitariqin khas wala 'am, lisiegemezwe hilo jambo lililozushwa kwenye asli ya sharia kwa njia ya ukhas au am, kwa njia ya umakhsusi au ujumla. والدليل على هذا القيد قوله صلى الله عليه وسلم ما ليس منه. Na dalili ya kifungo hicho ni kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema ma laysa minhu, lile ambalo halimo, au qauluhu laysa alayhi amruna, hakuna juu yake amri yetu. Kwa bihadha alqaid takhruju almuhdathat almutaalliqat bid-din mimma lahu aslun shar'i. Kwa hiyo yanatoka yale mambo ambayo yamezushwa katika dini ambayo yana asli ya kisheria, ima sheria ya am au khas. Haya, hapa sasa vipi jambo limezushwa katika dini ambalo lina asli ya sheria? Wanazuoni wanaeleza mifano ya mambo hayo. Mithalu dhalika almuhdathat almutaalliqat bid-din mimma lahu aslun shar'iyyun 'am, wa huwa ma thabata bilmasalih almursala. Jambo la kwanza ni jam'u as-sahaba radhiyallahu anhum lilquran, au jam'u a'immati sunna lilahadith. Mfano wa mambo ambayo yamezushwa lakini yanafungamana na dini, tena katika mambo ambayo yana asli ya kisheria ambayo ya am, nayo tumesema haya yanathibiti kama ni almasalih almursala. Kwa mfano masahaba kuikusanya Qur'an, masahaba radhiallahu anhum kuikusanya kwao Qur'an. Bila shaka Qur'an ilikuwa imekusanywa tokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, imeandikwa na kukusanywa, lakini ilikuwa haijakusanya katika shakli ambayo imekusanywa hivi sasa. Kwa hiyo jambo hili dalili ya am ya ujumla kwamba Qur'ani ilikusanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lipo asli yake. Au masahaba, baadhi ya masahaba walikuwa wakiandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuja maimamu wakazikusanya zile hadithi ambazo walikuwa wakiandika baadhi ya masahaba na wao wakaziandika katika vitabu, haliambiwi jambo hilo kuwa ni bid'a, kwa sababu lilikuwa lina asli ya sheria tokea lina asli tokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na kama litasema kuwa ni bid'a, basi ni bid'a al-lughawi, katika maana ya kilugha, lakini sio bid'a katika maana ya kisheria. Wa mimma uhditha wa kana mustanidan ila dalili shar'in khas, na yale ambayo yamezuka au yamezushwa na yakawa yameegemezwa kwenye dalili ya kisheria ambayo ni khas, dalili iliyokuja mahsusi, ni ihdathu salati tarawih jamaa fi ahdi Umar radhiyallahu anhu, kule kuzuliwa kwa sala ya tarawih kusaliwa jamaa katika zama za Umar. Fa innahu qad usnida ila dalilin shar'iyyin khas, kwa sababu jambo hilo limeegemezwa kwenye dalili ya kisheria ambayo ni khas.
Kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliwasalisha masahaba sala ya tarawih jamaa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha khaufan an yuftaradha alayhi, akahofia isije ikafaradhishwa kwa wao. Alipokuja Umar akalirejesha jambo hilo, akasema ni'matil bid'atu hadhihi, uzuri ulioje wa bid'a yetu hii. Je, bid'a hii ni kama bid'a ya maulidi? La, kwa sababu jambo hili tayari lina asli ya sharia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha masahaba zake jamaa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha, Umar akaja akalihuisha tena. Kwa mfano mambo kama haya ya ihya'u sharai' almahjura, kuhuisha yale mambo ya kisheria yaliyohamwa, yanasemwa kuwa ni bid'a, lakini ala nahiyati lugha la ala nahiyati ash-shar'. Sasa huyu bwana Faridi hawezi kutofautisha baina dha wa dhak. Anapigia mifano ya bid'a ya watu kusali, ya Umar kuwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja katika salatu tarawih, hali ya kuwa jambo hilo limethibiti tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ahlul ilm wanasema kauli ile ya Umar aliposema ni'matil bid'atu hadhihi ilikuwa ni bid'a ala nahiyati al-lugha la ala nahiyati ash-shar'. Amma al-ihdathu fi ad-din ma laysa lahu aslun fi ash-shar', ama kuzusha katika dini kwa jambo ambalo halina asili katika sharia, fahadha mardudun ala sahibi, hili ndio lile lenye kurejeshwa kwa yule mzushaji wake. Wadinu minhu bari, na dini iko mbali sana na jambo hilo. Bari'atu dami Yusuf, bari'atu dami dhib, bari'atu dhib min dami Yusuf alayhi salatu wassalam, ni ule umbali wa kondoo, wa damu ya kondoo, au wanasema umbali wa nani, wa damu ya kondoo kwa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Wadhalika kama qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali fi Jami' al-Ulum wal-Hikam. Na hayo ni kama yale maneno ambayo ameyasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal-Hikam, anasema wa kullu man ahdatha shay'an, basi kila yule ambaye amezusha jambo lolote, wanasabahu ila din, na akalinasibisha jambo hilo na dini, walam yakun lahu aslun min ad-din yurja'u ilayhi, na jambo hilo likawa halina asili katika dini yenye kurejewa, fahuwa dhalala, jambo hilo litakuwa ni upotevu. Wad-dinu minhu bari, na dini iko mbali mno na jambo hilo. Bali pia maneno mazuri ambayo ameyataja al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah fil I'tisam, akinukuu riwaya kutoka kwa Ibn al-Majishun, na Ibn al-Majishun min ashabi Malik al-ma'ruf, qala sami'tu Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah ta'ala yaqul, nilimsikia al-Imam Malik akisema man ahdatha fi hadhihi al-umma al-yawm shay'an lam yakun alayhi salafuha faqad za'ama anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Yoyote atakayezusha katika umma huu hii leo akazusha jambo lolote lile, jambo ambalo hawakuwa nalo waliotangulia, hawakuwa nalo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad za'ama anna Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, huyo atakuwa amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana ya kupeleka ujumbe aliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo ambalo wewe unalitetea Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulijua.
Kwa wewe ndio unalileta. Wa in lam yakul bilisani halihim, hata ikiwa bilisani maqalihim, hata ikiwa hawasemi kwa maneno yao kuwa mtume amefanya khiana, bal bilisani halihim, bali haya wanayasema kwa lugha ya hali zao. Kwa nini wazushe mambo ambayo hakuja nayo mtume alayhi salatu wassalam? Kwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema yoyote atakayezusha hii leo jambo ambalo hawakuwa nalo masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad za'ama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khana risala, atakuwa amedai kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyia khiana ujumbe ambao ametumwa ulete na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Na wanasema ahlul ilm kwamba al-alif wal lam katika al-yawm lilahdi al-hudhur, kwa maana ile siku ambayo aya hii inateremka Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yake, nayo ilikuwa ni siku ya Arafa na iliwafikiana na siku ya Ijumaa. Kwa siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alikamilisha dini, akasema wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu uwe ndio dini. Aya nambari 3 ya suratul Maida. Akamalizia maneno yake Imam Malik akasema fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, jambo ambalo halikuwa dini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haliwezi kuwa dini hii leo. Na hii ni kaida amma ambayo inafanya kazi katika mambo yote yaliyozushwa baada ya Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo ambalo halikuwa dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haliwezi kuwa dini hii leo. Kwa hiyo tuyachukue maulidi. Je, alikuwa dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hayakuwa dini maulidi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayawezi kuwa dini hii leo kwa vyovyote mtakavyotetea. Waleo naqifu huna, na leo tutasimama hapa, na biidhnillahi taala tutaendelea kujibu batili zake harfan harfan, nyingine zilizobakia katika majalisi nyingine zitakazofuata, majalisi ya sita, na hizi hatujui zitakuwa majalisi ngapi. Zitakuwa ni kwa kadri ya kuyajibu yale ambayo ya upotevu ameyazungumza. Naktafi bihadha alqadr. Wafaqa Allahu aljami' alilm an-nafi' wal amal as-salih, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.